Tuwafuate haraka. Tuwafuate tuzungumze nao. Tuwafuate tuzungumze nao. Ndio.
Comrade, mimi kitu naomba hawa security tunapewa one week kwa kuwa wametolewa off. Hatutaki mambo ya security time yenye tunauliwa hawako. Tunashika mwizi asubuhi, jioni ametolewa.
Actually, what is happening in Bukura, it must be heard. Sisi comrades tuwaumia. Bwana principal, tumelipa fee. Our own girl was raped on Friday. Hakuna security. Hapa hivi kisha tumeshika mwizi anaachiliwa. Where is the security? Where is justice?
OCS amekuwa na hajafanya kitu. Tunataka county commissioner akuje mpaka hapa aongee mwenyewe. Alafu mambo na accountability shule hakuna. Tunalipa fee, fee iko juu.
Tunahitaji justice ya makomrade wenzetu. Hakuna vile mtu atarepiwa kisha tukatoke. Comrade mwenzetu amechapua panga pale. Where is our security? Comrades, life matters. Sisi bado tunahitajika katika jamii. Hatutakubali kutumika. Hatutakubali kutumika. Comrades power! Comrades fever! Comrades peace! Respond emotion!
Nimekuwa nimepaki pikipiki yangu nikinyolewa, baadaye nikaona mashambulizi ya maandamano ikanishambulia, wakachukua pikipiki wakapeleka kwa moto. Sasa sikuwa na otherwise.
Wametutesa, wamechukua manyanya zetu, wamechukua hata mboga, wanasema hiyo ni lunch yao. Sasa hiyo program itaingilia wapi mimi na disco yenye ilikuwa huko juu? Wanasema hao mama mboga ndio wajinga sana, walizaa wezi. Wanafunzi wamejuaje kama mimi nimezaa mwizi?
Tunaambia wanafunzi wa college, mnaposumbuliwa na watu wenye wanaosumbua usiku, pia sisi tunasumbuliwa, sio nyinyi peke yenu. Hamungekuja mwanze kufanya uharibifu, mmechoma pikipiki, mmeharibu sheti zenye tumekalia, na nyinyi bado mnakaa hapa madukani. Sasa mnatarajia tutakaaje na nyinyi hapa madukani? Na kuona wewe unachoma pikipiki yangu na wewe ndio nabebanga kila siku, tutaonana namna gani? Nyinyi mnakaa kwa nyumba zetu, mnafikiria tutaonana? Lazima watu wa college wakuja wafanye uharibifu wenye mmefanywa hapa, wote wakuja warekebishe with immediate effect. Hiyo ni ombi langu. Ombi langu la pili, kuna mwenye ameharibiwa pikipiki. Hiyo pikipiki kwa vyovyote vile tunataka pikipiki ingine, ikiwezekana mpya. Na kama wanaweza tengeneza hii, wakuja watengeneze. Kuna pikipiki imeibiwa hapa, tunataka hiyo pikipiki ipatikane.
Sisi kama bodaboda huwa tunaendesha pikipiki, pia sisi huwa tunakatwa na atufanye nini? Sio sisi tu wenye tumewakata. Akuje tuongee, aangalie mali yenye imeharibika. Unaona, pikipiki yenye imechomwa, vibanda, ofisi yetu yenye imebomolewa, magari zenye wamepasua, wafanye nini? Warekebishe na hiyo maneno tuongee. Sasa tunaomba pia usalama wetu hapa, security wa askari si mzuri.
Mambo imetokea Bukura, Butsotso South, na mimi kama area MP natoa pole zangu and my regrets. Kuna watu wameumia, watu wameumizwa, vitu mbaya imefanyika kwa college students, na ninaomba ya kwamba going forward the college ya agriculture ya Bukura na community tuendelee kuishi vile tulikuwa tumeishi. We have lived well, we have coexisted, hatujakuwa na matatizo yoyote, na ninaomba ya kwamba hata principal ambaye ako kule, ambaye hata mimi simjui, hajawahi ni invite, ninaomba atafute nafasi tukae na yeye because I am the community leader, aniambie matatizo ambayo ako nayo ili tuone vile tunaweza saidiana for the safety of the students, kwa sababu Mungu alitubariki akatupatia college, na this college must coexist well na the local community. Hao wanafunzi, they add value and economy into our local market and we need them there, na tunahitaji wakuwe na usalama, lakini vitendo ikitokea kama vile nimesikia vimetendeka, Tusichukue sheria mkononi, tuanze kuharibu mali za watu, kama vile nasikia police station is damaged huko, mambo ya aina hiyo. Na ndio nasema ya kwamba what has happened in Bukura is very very unfortunate. Ninaomba tukuwe na calm na pia vitengo vya usalama vichunguze wale ambao ni wahusika wabaya wachukuliwe sheria.
OCS amekuwa na hajafanya kitu. Tunataka county commissioner akuje mpaka hapa aongee mwenyewe, alafu mambo na accountability shule hakuna.
Our own girl was raped on Friday. Hakuna security. Hapa hivi kisha tumeshika mwizi anaachiliwa. Where is the security? Where is justice? Tunahitaji justice ya makomrade wenzetu. Hakuna vile mtu atarepiwa kisha tukatoke. Comrade mwenzetu amechapua panga pale. Where is our security? Comrades life matters. Hatakubali kutumika. Comrades power! Comrades fever! Comrades peace!
No help, no schooling. Hatutulii. Saa hizi tunataka county commander in the next 2 hours. Comrade power.
Tunataka principal mwingine. Mambo ya kuwa acting imeisha. Tunataka watu ambao wanataka kututekea haki ya wanafunzi wote.
Na freshers night watu wanarepiwa, watu wanauliwa, shule haifanyi kitu. Police station ni hapo, hakuna, hawakuji. Leo tumeandamana, wanatoka Kakamega wanakuja.
Kuna police station, hakuna patrol inafanya usiku. Waamke wafanye kazi yao.
Insecurity imechangiwa sana na watu ya villagers. Wanatuvamia usiku na mchana bwana. Sasa wamenyoa mwanafunzi wetu shingo, wanataka kuua. Juzi wamekata shingo na hakuna mtu anaongea. Polisi wamekuwa hapa lakini hakuna kazi wamefanya.
Wamechukua manyanya zetu, wamechukua hata mboga, wanasema hiyo ni lunch yao. Sasa hiyo program itaingilia wapi mimi na disco yenye ilikuwa huko juu?
Sisi hatukuambia wao waende waweke huko freshers night zao madisco huko, waende warepiwe huko, wakuja wanaandamana hapa soko. Juu sisi hatuendangi disco.
Nimekuwa nimepaki pikipiki yangu nikinyolewa, baadaye nikaona mashambulizi ya maandamano ikanishambulia, wakachukua pikipiki wakapeleka kwa moto. Sasa sikuwa na otherwise.
Na kuona wewe unachoma pikipiki yangu na wewe ndio nabebanga kila siku, tutaonana namna gani? Nyinyi mnakaa kwa nyumba zetu, mnafikiria tutaonana kivipi? Kuna polisi imeisha, kuna MP alikuja akafungua polisi ikasemekana na kuja kuingiza. Mbona hawaja kufika hapa paka wa leo?
Wamechoma pikipiki na kufanya nini? Na kuanza kuhara sisi na kuharibu siku ya soko hapa Bukura leo.
Kusema ukweli, tuko na shida ya security hapa Bukura, na hii inaletwa kwa sababu ya police. Polisi hawashughuliki na mambo ya security. Kazi yao ni kutunyang'anya hata magirlfriend wetu kazi ya OCS.
Juzi nimeona our MP Titus Khamala ako kwa bunge anaandamana kule, Gachagua aende. Yeye ameshindwa kuja hapa akadanganya kwamba yeye anakuja kutoa OCS hapa, anakuja kumtoa aende. Akatuambia anatupea siku 5 tujilinde wenyewe. Ametufeli yeye na regional commander. Tunasema hivi, OCS aende, Gachagua abaki.